Natoa kesi mingi. Mheshimiwa Mamba na ukora yake na ingine waleta ukora yake. Hiyo hapana. Mimi nasema kweli. Wanaweza wako na pesa ya kununua shamba. Wanunue kama MP unaweza andika wanawake yako kwa nini?
Tutalilia Mungu.
Hakuna haja tufanye kesi mingi. Hiyo title hata wakipewa na title waishi kwa title, lakini sisi kwa shamba.
Nataka niambie Kipkoech, kweli umerudi. Je, hiyo watu yako watakuja kuishi kwa amani?
So hata ukipea title ataingiaje shamba yangu na niko hapo?
Kumaanisha kwamba hata hii kesi tumekuwa tukifanya, it was just cosmetic.
Tuliamua kuliko vita tuende kotini. Haki yetu tutalilia Mungu. Kwa sababu nyinyi mlipata hii shamba kama imenunuliwa, hamukufanyia chochote. Lakini
vile judge amesema hii 3175 is of now is no value. Hakuna kitu inasaidia.
Wewe pambana, ng'ang'ana, lakini ujue ya kwamba umetengeneza mambo ambaye tutakuja kukumbuka wewe kwa maisha yako yote. Wewe utahitaji maranks mingi, lakini tutakufuata. Mahali popote utaenda, tutakufuata.
Bas, kwa majina naitwa John Busi na mimi ni mkaaji wa Banita. Vile mnajua ya kwamba church wakati ile ingine alikuwa ametuwekea tarehe ya leo kutoa mention na direction, na ametoa direction. Na direction ya kwamba ile kesi ya 16 of 2019 ya watu 1938 wako na haki wapewe cheti cha shamba ya Banita. Na kumaanisha kwamba hata hii kesi tumekuwa tukifanya, it was just cosmetic ya 2014, 2024, 2025. Na kulingana na direction ya church ni ya kwamba Kipkoech amewina watu yake, ambaye watu zingine yote wamefungiwa nje. Nikazidi kumuuliza, na sisi wengine wale tumefungiwa nje tutafanya namna gani? Akasema unaweza kufile, uendelee na kesi, ufile kesi mpya. So mimi nikiona kufile kesi mpya na tayari watu wanatengeneza, wanafanya process ya kuissue titles, kwa hiyo watu 1938, tunaona kama tutakuwa tumekuwa injured kisheria. Na tumeamua sisi turudi nyumbani, tuende tuongee kama jamii, tuwaelezee vile church amesema, alafu between kesho na Jumatano tutajua kitu ya kufanya. Kama ni kurudi kotini, tutarudi kotini. Lakini kulingana na vile church amesema, hii 3175 is of now is no value. Hakuna kitu inasaidia. Kwa sababu church ameconcentrate peke yake leo na kesi ya 16 of 2029, ile judgment ilifanywa na Justice Mutungi na in collaboration na ADRM. Na unajua ADRM ilifanywa wakati ya corona. So wananchi wote hawakusikizwa. So ilikuwa ni watu wachache walisikizwa, ambaye wale wengi ndio wamekuwa affected na hii kesi. So kwa ufupi ni hiyo tu, sisi tumefungiwa nje. Lakini tunarudi nyumbani, tuende tuongee kama jamii, tujue ni nini tutafanya. Kuna tu kitu nimesahau. Hata kama hiyo uchungu yote imetupata, si tunarudi nyumbani na tunaenda kuishi kwa amani. Hakuna mtu atasumbuliwa. Nataka tu nihakikishie watu ya Banita kwamba hakuna mtu atasumbuliwa. Kila mtu ishi mahali unakaa. Lakini kwa meche alecho kotab kaa. Wercho wektengei, makokaskei kayaka, awektengei akiwe isakan bukweng'ung kou yeu. Sikobwa bichu konyokonyorchi bukweng'ung kotoku en yoe. Lakini ongemaintainen ne? Kalyet. Maunoe? Tuishi kwa amani, mtu asiguswe, kwa sababu that is the only solution tutapata haki. Maunoe? So kila mtu ende kuishi, na mwenye anakuja kukutisha ati toka kwa shamba, ambia alete chief, alete police, alete court order na alete title ndio akutoe kwa shamba. Sawa? Lakini hiyo makaratasi ingine inazunguka ati sasa kutoka leo nakupa 90 days utoke kwa shamba. Hiyo hata msiweke akili yenu. Akuje na court order, akuje na chief na hii, alafu tunataka tuombe. Mtu anakuja kutolewa namna gani na tayari iko mwili imezikwa kwa hiyo shamba? Asante.
Kwa majina naitwa Erikson Kibon Cheptumo. Mimi ndio mkaaji wa Banita, nimezaliwa huko mwaka 50 uliopita. Kwa hivyo hii ruling ambaye tunaona inaendelea ni hakuna fairness, kwa sababu sisi watu ya Banita tuliamua kuliko vita tuende kotini. That's why unaona tuko sisi wote kotini, ni kwa sababu ya kutetea haki yetu. Moi alinunua shamba tukiwa kwa hizo mamilima. Kwa hivyo saa hizi tunasikia watu wengine wameruliwa shamba, wameruliwa na wamepewa. Na hiyo watu ni watu waliokotwa kwa hizi matowns na wameokotwa kwa kila wametoa watu, hiyo watu 18, 18, 19 something wanatoka mbali sana. So tunauliza serikali yetu tukufu, hao watu wengine wenye wamebaki watapata wapi shamba? Kwa hivyo wanatuambia, hata kuna wakati tunaambiwa direct hii shamba tutapeana kwa kifua. Kwa hivyo tumeona kifua leo. Mamba, tunataka kuwaambia nyinyi, haki yetu tutalilia Mungu, kwa sababu nyinyi mlipata hii shamba kama imenunuliwa, hamukufanyia chochote, lakini mmekuja mmefanya mambo ambayo haistahili. Mambo ya 2020, hata mimi nilikuwa kotini, lakini kuna watu walienda wakatutoa na wakasema hatukuweza kulipa lawyer. Ukiangalia hizo mambo ya ADRM, hakuna mtu yetu ya ground hata moja, kwa sababu hata hiyo wakati watu wachache, lawyer peke yake ndiye alienda kutusimamia. Kwa hivyo lawyer hata yeye mwenyewe ametufanyia injustice, mambo ambayo haikuwa haki. Nataka niambie Kipkoech, kweli umerule. Je, hiyo watu yako watakuja kuishi kwa amani? Wewe pambana, ng'ang'ana, lakini ujue ya kwamba umetengeneza mambo ambaye tutakuja kukumbuka wewe kwa maisha yako yote. Wewe utahitaji maranks mingi, lakini tutakufuata. Mahali popote utaenda, tutakufuata. So
Naitwa Nicholas Korire. Mimi naishi Banita kwa Moi. So jina yangu hakuna na niko kwa shamba. Swali tu ni kusema kama PWD, people living with disability, hatuna haki ya kuishi. Naomba hii koti ikuwe na haki, kwa sababu siwezi kimbia. Watu wenye walipewa shamba ni watu wanakaa town. So hata ukipea title ataingiaje shamba yangu na niko hapo? So unless you create another IDP camp, kuliko usilete polisi, sisi nakaa hapo. Hiyo dam ni yetu. Huyu ni jirani kila mtu na anajua hakuna haja tufanye kesi mingi. Hiyo title hata wakipewa na title waishi kwa title, lakini sisi kwa shamba. Na mimi naambia watu ya Banita tuhesabu mguu eka 10, eka 5 5, wacha survey. Sisi tutajipanga hapo na tuwa kesi mingi. Mheshimiwa Mamba na ukora yake na ingine walete ukora yake, hiyo hapana. Mimi nasema kweli. Wanaweza wako na pesa ya kununua shamba, wanunue kama MP unaweza andika wanawake yako kwa nini? Na sisi hatuna bibi, sisi kwa bibi moja. So mimi nasema huwezi create another IDP. Niandike barua to the county secretary hapa ya Susan Kihika. Nikamwambia kama PWD tutaishi aje? Na hiyo ilipigwa muhuri. I want to address Susan Kihika kwa sababu yeye anapata na Ruto. Hatuwezi kuwa maskini na tuko kwa shamba, ati hakuna title aje. So kama ni kujipanga, kila mtu akae kwa shamba yake eka 5 5, kama huna ground enda kwa mbinguni.
Kwa majina ni Samuel Ochomoi, mkaaji wa Banita. So kwanza kabisa ningependa kueleza kidogo tu brief venye hii shamba ilikuwa registered. Hii shamba ilikuwa registered first at 2002. But after 2003 kulikuwa na serikali mpya ya NARC ambayo ilikuwa installed. Walikuja wakarevoke ile ya 2002, alafu 2003 wakaandika tena watu upya. So hii uandikishaji wa 2003 ndio ilileta shida yote ya hii Banita. 2003 walitumia political way. Watu waliletwa kutoka nje, lakini wenyeji wa Banita ambao walikuwa registered, almost 30% walikuwa registered, wengine wakaachwa nyuma. So the list wakajazwa na wale walikuwa wanaletwa na wanasiasa. So watu wakafile kesi, kesi ikaendelea kotini. In 2020 kesi ikaruliwa ya kwamba the 305 of the number of the people ambao wenye walikuwa wamekuwa wameenda kotini ndio walistahili kupewa shamba. So kotini ikaruli ya kwamba the 305 out of the 620 Na wale walikuwa wameandikishwa 203 ndio wanastahili kupewa shamba. So juzi serikali wakaona hii kuimplement hii ruling ilikuwa ngumu kwa sababu hii list iko na wale wakora wote ambao waliletwa na wanasiasa na the 305 only. So kuenda kuipaste kwa ground ikakuwa ngumu. Sasa serikali wakaleta public participation, wakasema wacha watu waandikishwe upya ndio tucapture wale watu ambao wote wako ground. So juzi tukarudi exercise, tukaendelea na exercise, tukaandikisha watu na tukapata around 2500 people ambao walikuwa genuine. So sijui ilikuwaje list ikaenda ikabadilishwa venye list ilitokea 3175, tukakuta wale watu ambao wako ndani ya Banita wengine wameachwa nje tena, na tulikuwa tumeandikisha kama watu wa Banita kwa sababu I was one of the committee. Wale watu ambao uliandikisha si wale ambao wamerudi tena kwa list. So ndio tukarudi tena kotini kusema ya kwamba these people ambao wamerudishwa kwa the new list ya 3175 si the original people ambao tulikuwa registered kwa Banita. So ndio leo tena judge ametoa direction ya kwamba wale wanastahili kupata shamba ni wale wakora waliletwa 203 na politician na the 305 wenye walikuwa confirm na kotini. So leo tunasema haki yetu ni kama haijafanyika kwa sababu the original people wenye wanastahili kupewa shamba ama wanabanita wenye wanaishi Banita si wenye wamekuwa ruled favored for. So tungeomba serikali kusema ya kwamba tujaridhika na tunarudi ground tuseme ni nini inafuata, lakini hatuna fujo na mtu. We will follow the legal way ya kutafuta haki ya wanabanita, lakini kusema shamba irudi kwa wale wakora wanabanita hatutakubali hiyo. So hiyo ndio msimamo wetu leo, tutafuata the legal way mpaka siku ambayo serikali ama kotini itaamua ya kwamba shamba ni ya watu wa Banita ambao wanaishi Banita. Asante.